Azaria Foundation Online TV.
Mtazamaji wa Azaria Foundation, siku ya leo ni siku nyingine njema, siku ambayo Mungu ametupa kibali, ametupa nafasi kwa ajili ya kuzungumza na wewe mtazamaji ambaye unatutazama popote ulipo. Leo tunaenda kuangazia namna ya kuzuia ongezeko la watoto wa mitaani na wanaoishi katika mazingira magumu, na tunaamini kwamba tunapotoa elimu ya namna ya kuwazuia watoto wanaoongezeka mitaani na wanaoishi katika mazingira magumu, itakuwa ni rahisi kuondoa watoto wa mitaani ambao wanaendelea kuongezeka kila itwapo leo, na serikali pia inapambana kuwaondoa, na imekuwa ni kazi nzito ambayo jamii nzima inatakiwa kushirikiana. Na kwa siku ya leo tunaye kijana ambaye alikuwa ni mmoja wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu au ni watoto wa mitaani, lakini kwa sasa ni mtu ambaye anaishi katika eneo salama na anafanya kazi yake ambayo inamuingizia kipato na anaishi vizuri. Kwa hiyo tutaenda kumsikia kwa siku ya leo.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Kulwa.
Namleta sasa kwako ili tuweze kusikia na kufahamu machache kutoka kwake. Daudi Kulwa, hebu tufahamu, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Naam. Mimi kabisa ni mzaliwa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama.
Kahama.
Ndio kule
Dar es Salaam hii umekujaje?
Dar es Salaam hii nilikuja tu kipindi nilipokuwa mdogo. Kule kule nyumbani nilianza kuingia mitaani, nakutana na watoto tu ambao wanaishi mtaani kule kule. Ehe, nilipokutana nao wale ndio nikawa nimepata vishawishi vya kuja huku Dar es Salaam.
Na ngoja kwanza, kabla ya kuja Dar es Salaam, pale Kahama, ina maana kuna watoto wa mitaani wanaoishi katika mazingira magumu, wameingiaje mtaani?
Ndio pale wapo. Sasa siwezi nikajua wameingiaje, lakini ni wapo. Wapo kutoka mikoa mbalimbali, wapo wa Mwanza, wapo wa Bukoba, wapo paka wa Mbeya, yani wapo paka wa Arusha.
Wewe umeingiaje?
Na mimi kuingia pale niliingia kwa sababu mazingira ya nyumbani yalikuwa sio rafiki sana, sio rafiki sana nilipokuwa naishi kabisa nyumbani kwa bibi. Ilikuwa sio rafiki sana mpaka nikaamua kuingia mtaani.
Hebu tufungue macho, unamaanisha nini kusema sio rafiki sana?
Shule nikawa naenda peku, yani nikawa tu yani hamna mtu wa kunani wa kunisaidia pale nyumbani. Hamna mtu wa kunisaidia. Shule naenda peku, nikiacha kwenda shule hata siku moja, mjomba ananiadhibu. Sasa akiniadhibu na mimi ndo napata hasira. Kwa nini ananiadhibu alafu nikimwomba hela madaftari wala viatu anipi? Nikawa napata hasira, nikaona ngoja nini najitafutia mwenyewe. Nisipoenda shule wiki moja hata mwezi, nikawa naona ni vizuri tu vizuri. Mwisho wa siku sasa nikaja nikawa nakutana ambao hawaendi shule kabisa, wameshazoea, nikawa wananishawishi kabisa, yani nikienda shule nyumbani wanajua nimeenda shuleni, kumbe niko mitaani mitini. Nimeenda hivyo hivyo, nimeenda hivyo hivyo mpaka kabisa nikaja nikaacha kwenda shule yani. Nikaacha kwenda hata kutoka nyumbani nimevaa nguo za shule. Nikawa nikitoka tu nyumbani asubuhi naingia mtaani. Naingia mtaani nazunguka huko nazurura nazurura, namaliza hata siku 5 bila kurudi nyumbani.
Na chanzo ni daftari. Mtazamaji wa Azaria Foundation, tunazidi kufahamu kutoka kwa ndugu Daudi mengi ambayo anazungumza ili tuweze kufahamu. Umesema sapoti ndio iliyosababisha hasa pale kwenye eneo la shule kwamba unachapwa lakini hupewi sapoti.
Ndio. Ndio.
Sasa nini kilichokuumiza ukaamua kutoka nyumbani na kuanza kwenda kidogo kidogo mpaka ukaingia mtaani?
Kilichoniumiza mimi kule nyumbani ilikuwa ni nani? Umaskini tu kifupi, yani hamna pesa, alafu mimi nakaa na bibi, bibi mwenyewe hana biashara yoyote. Pale nyumbani hamna watu, yani mimi ndo nikawa naona mimi ndo mjukuu, alafu kijana mkubwa mkubwa, wengine ni mabinti wadogo wadogo. Sasa nikawa naona bora nikafanye kazi nipate nilete nyumbani, hata nisipoenda shule nikawa naona ni sawa. Sasa kikafika kipindi kabisa hicho nikaamua kutoweka kabisa nyumbani. Nilipotoweka nikaingia mtaani mazima, yani niliingia mtaani moja kwa moja mpaka nyumbani wakawa hawajui niko wapi. Niko yale yale mazingira, lakini nyumbani hawajui niko wapi yani.
Ulikuwa unaishije? Unakula nini?
Kuhusu kula bana, kule nilikuwa nikienda stendi kifagia magari, Nikiokota makopo, nikikusanya makopo, nikienda nikiuza au nikifagia gari napewa hela shilingi 1000, ile inatosha kula. Hata kama sijafagia muda kutoka asubuhi hata mpaka saa 10, nikifagia gari moja nitapata hela, nitaenda nitakula.
Mwanzoni ulisema kwamba umeona ni afadhali uende mtaani ufanye kazi ili ulete usaidie hawa wadogo. Imekuwaje tena ukasahau ukaamua kuendelea kupotelea mtaani?
Kuhusu kusahau sasa hapo, maana kule nilipoenda nilikuta vijana wenzangu wapo wengi tu na wenyewe wametokea mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali wanazojua wao nyumbani kwao. Nilipoenda kule nikawakuta. Nilivyowakuta sasa nikawa naishi nao hivi. Sasa katika kuishi nao sasa baadhi ya tabia nikawa nazichukua pale pale, kwa kuwa na mimi nilikuwa ni bado ni mdogo sijajitambua.
Sasa umeingia mtaani, maana umesema umekutana na vijana wengine ukaamua kuiga tabia zao.
Ndio.
Wakati huo ulikuwa una umri gani?
Ndio. Wakati huo kabisa mimi nilikuwa na umri wa miaka 14.
Miaka 14.
Ndio, miaka 14 ndo nilitoka nyumbani nikaingia mtaani kabisa. Nimeingia mtaani na miaka 14, nimekaa sana mpaka mwaka jana, ndio mwaka jana ndo wakaja wakapata mawasiliano kuwa nipo huku Dar es Salaam.
Mwaka jana.
Mwaka jana ndio toka,
Sasa kabla ya kukufikia hapo kwenye mawasiliano, turudi kidogo pale pale Kahama.
ndio
Kahama ndio nyumbani na ukaingia mtaani Kahama.
nyumbani kwa, ndio.
Nini kilichokuwa kinakuzuia usiende kuwasalimu nyumbani?
Kuhusu kwenda kuwasalimu nyumbani, sababu nilikuwa nafikiria maana nikienda nyumbani tena nakuta changamoto ni nyingi, naona bora hata niendelee kukaa tu mtaani yani. Na mimi kipindi hicho nilikuwa bado ni mdogo yani, vitu vingine nilikuwa sifikiri sana yani. Kwa hiyo nikutana na vijana wenzangu kule ndo kama yani nikawa nimejumuika yani, nikawa kundi moja yani. Kulala nikiwa nao tu mimi naona niko na familia yangu hapa.
Na wale vijana walikuwa kama wangapi?
Wa vijana ni wengi tu, ni wengi yani, hesabu za haraka haraka labda naweza nikasema kwenye 40 na kitu hivi.
Kutoka 40 ukachomoka wewe mmoja kuja Dar es Salaam, ulikujaje?
Kuchomoka kuja Dar es Salaam bana, mimi kuna pale stendi nilikuwa nafagia fagia sana magari, nashusha mizigo ndo napata hela ya kuishi. Sasa kuna brother mmoja ni dereva magari. Siku hiyo mimi niliomba lift niende Dar es Salaam nije huku. Nilipanda lile gari bana. Nilivyolipanda lile gari, basi la abiria tu, nimeomba lift, nimekuja nimefika Singida wakanishusha, wakadai kwamba abiria wamejaa, nikabidi nishuke Singida.
Ni gari la aina gani?
Nimeshuka pale, nimekaa nikalala pale tu, nimelala nje hivyo hivyo, usiku mvua ilikuwa inanyesha, nikalala hivyo hivyo, nikaloana. Kesho yake asubuhi nikakaa juani, nikakauka. Nikapita gari tena, brother moja namfahamu, ndo nikamwomba lift, nikamwambia bana, mkubwa wangu mimi naenda Dar es Salaam, naomba unisaidie lift. Ndo akawa amenipakia kwenye basi la abiria, ndio
Kwenye basi tena, basi lingine lile la ambalo lilipanda mwanzo limekuacha.
limeniacha. Nikawa nimekuja na basi jingine.
Na yule dereva ulimwambia mbona anapakizwa wakati mimi nilikubalia?
Nilimwambia akasema ndio hivyo, abiria wameshakuwa wengi ndani ya gari, kwa hiyo inabidi ushuke tu, maana hata tukikutana huko na wakubwa wengine wahusika zaidi wakiwa wanaomba tiketi, wewe utakuwa hauna, kwa hiyo inabidi tu ushuke.
Na ukashuka ukalala pale.
Nikashuka nikalala pale. Kesho yake
Ukala nini kwa sababu umesema pia kuna kurejesha.
na sikuwa na hela sasa, yani hapo nisikuwa na hela kabisa. Nimekaa mpaka mida ya saa 5 kesho yake bila kula, sijala chochote, na njaa nilikuwa nayo kweli, lakini ndo nikajua bana, hapa inabidi tu nifike ninapoenda huko huko, ndo kama nikula nitakula.
Kwa nini hukukumbuka kurudi nyumbani?
Sikukumbuka kurudi nyumbani sababu ilikuwa hamna kitu, hamna yani hamna.
Kwa nini hukukumbuka kurudi Kahama ambapo tayari ulikuwa una kazi ya kubeba mizigo na kufagia magari?
Kuhusu kurudi Kahama kule sikutamani kurudi tena, na mimi nani shauku yangu yani nilikuwa napenda zaidi nije huku, kwa sababu kuna marafiki zangu ambao nilikuwa nao Kahama na wenyewe tulikuwa mitaani, walikuwa wanaondoka wanakuja Dar, wanatuacha sisi, wananiacha kule, wanakuja huku. Kwa na mimi nikawa tu na mimi kule nitaenda,
Kwa hiyo mlikuwa mnaambizana kwamba Dar es Salaam ndio sehemu sahihi.
ndo sehemu sahihi ndio, kwa sababu huku panaonekana ni yani pana watu wengi, na huku unafanya kazi yoyote unapata hela, ndio tulivyokuwa tu tunajua sisi yani.
Kwa nini?
Kabla ya kufika safari hiyo ya kupanda basi kuja kuacha kwanza Singida, Kahama, umesema ulikuwa unafanya kazi ya kushusha mizigo kwenye magari na kufagia.
Fagia ndio.
Nini kilichosababisha ushindwe kufanya hiyo kazi, kujiendeleza kama kurudi shule au kusaidia familia yako?
Ile kazi ilikuwa sio kwamba ni kila siku. Gari yenyewe nilikuwa nategemea, nakuta ni gari ya mtu ambaye unajuana naye wewe ndio unaifagia, unashusha mzigo. Gari zingine huwezi ukasogea, wanajua mwizi. Kwa hiyo utaenda kushusha gari moja, utafagia, utafanya nini, utashusha mizigo, atakupa 1000, 2000, lakini imeisha. Ila hela nyingine unaenda kwenye kuzipatia kwenye kokota makopo na njia zingine tu za shortcut kama hizo.
Hebu tupate kidogo picha ya hizo za shortcut kidogo tu.
Ehe, sasa hizo njia za shortcut ndo hizo, kwenda kuchukua mali ya mtu kwa lazima, kwenda yani kuiba sehemu, labda mmepita hawapo, wamesafiri, mnaruka, mnaingia, mnabeba vyuma, mnaenda mnapima tu nyie, mnapata kuishi. Kwenda kuibia tu abiria stendi humo ili uweze kuishi, yani chochote tu utakachokipata mnakiuza, mnaishi.
Na hiyo yote inasababishwa na njaa.
Njaa.
Hebu tuendelee. Baada ya kuwa Singida, basi lingine likaja, ukaona safari ya kuja Dar es Salaam.
Ndio, nikawa safari.
Ikawaje?
Nilipopanda lile basi tulisafiri kutokea Singida, tulifika hapa kama saa 4 usiku. Tulifika saa 4 usiku nikashuka Shekilango. Nimeshuka Shekilango pale nimekaa tu, nimekaa sielewi, hamna mtu niliyemuona rafiki yangu hata mmoja. Ikabidi nitoke pale. Rafiki nikaja Ubungo kwenye kituo cha mabasi.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa ni mwaka 2015 ile. Nakumbuka ndio ilikuwa kipindi rais huyo alikuwa ambaye alifariki huyo ndio alikuwa amegombea mwaka wake ndio anaongoza. Nikaja huku. Nilipokuja huku sasa nikafikia Shekilango pale, sikuona rafiki yangu yoyote. Nikashuka kwenye lile gari nikasema Ubungo, nikaulizia mtu yoyote Ubungo ni wapi? Akanielekeza nyosha njia mpaka mbele kule, ukiangalia tu kushoto kulia kwako unaona magari. Nilipokuja kweli nikaangalia kulia nikaona magari, nikaingia ndani ya stand. Nilipoingia ndani ya stand tu,
Umeingiaje wakati pale lazima ulipie tiketi shilingi 200, shilingi 150?
ndio ndio pale getini lazima ulipe, lakini nilipoingia pale nilikuwa nimebeba kiroba changu cha makopo. Kwa hiyo nilipofika pale waliokuwa wamekaa pale hajani hata hajatamani hata kuniomba hela, wakaniacha tu, wakajua yule ni mokota makopo. Nikaingia sasa, nilipoenda kule mbele ndo nikawa nikakutana na marafiki zangu kwa mara ya kwanza sasa hapa walioniacha kutana nao na wengine niliokutana nao Mwanza nikawaona hapa.
Ukakutana nao wale waliokuacha Kahama. Kwa hiyo hebu kidogo, ina maana kuna kipindi ulienda Mwanza
Kuna kipindi nienda Mwanza ndio
kabla ya kuja Dar es Salaam.
kabla ya kuja Dar es Salaam.
Hebu tupate kidogo, Mwanza ilikuwaje
Mwanza kule nilienda kutokana na kwamba
na uliendaje?
kule nilienda tu, nilikuwa kuna nani rafiki yangu mmoja alienda akaiba sehemu, kaiba vyuma tu akanikabidhi mimi, nikaenda nikavificha shake, tukaenda tukauza, yeye akamkamata. Sasa mimi nimeuza mali, yeye ndo akakamatwa mali hana. Sasa alivyokamatwa yule jamaa akawa anapigwa, anasema nina mali nazo mimi. Mimi ikabidi nikimbie, maana yule jamaa ameshamkamata, ikabidi mimi nikimbie, nikaenda Mwanza. Nilivyoenda Mwanza kule nikakutana tena tu na watoto wa mitaani wapo wengi tu.
Huko tu Mwanza nao.
Nyegezi pale stendi wapo wengi. Nilipofika pale usiku nimekaa pale sasa, nilipofika usiku tu pale nikasema hapa Mwanza sikai tena. Tokea nisafiri niende hapa Mwanza ni karibu, anaweza akaja, maana kutoka Kahama kuja Mwanza sio mbali. Inabidi nisafiri niende Dar es Salaam. Ehe. Sasa pale usiku ule ule nikakutana na dogo mwingine na yeye anatamani kuja Dar es Salaam. Tukawa tumeshauriana pale, ana tunaenda na gari gani? Gari fulani kwa chini ni na chesesi hivi wanapakiaga mkaa nini. Sasa tukawa tumesema mle kwenye gari tunaenda kuingia saa ngapi? Saa 7, saa 8 hivi. Saa 7 chini ya gari.
Mnawaza kuingia chini ya chassis, sio kwenye buti, kwenye chassis kule kwenye propela.
Ehe, ndio. Sio kwenye buti. Kwa chini hivi, kwa chini. Kule kule. Sasa tumekaa na wenzetu hivi. Ikabidi tuwachenge wasituone, maana hawa wenzetu hawa tumekaa nao tunaweza tukaambia sikaenda Wakasema huko kwa madereva. Sasa ikabidi tutulie, tumewachenga pale, tukaenda tukazuga, tunaenda sehemu nyingine, tukakata kona, tukarudi, tukaingia chini ya gari, tukalala mle mle, tukatandika maboksi kabisa. Tukatulia mle mle mpaka asubuhi saa 10 magari yameashwa, abiria wanapanda, yakaruhusiwa saa 12 kutoka mkoani Mwanza. Sasa tuko chini kule, imeanza safari, gari limeanza safari.
Mko mle,
Si tupo chini tu, yani ilikuwa ni usiku mpaka kumekucha hivi, ukiangalia hivi unaona gari ya hapa, gari inaenda, ukichungulia hivi ukiona tuko porini. Sasa tukawa tumefika sehemu moja pale wanaita wapi? Maganzo. Tumefika pale, gari inatakiwa abiria wachimbe dawa, imesimama porini. Tunakaribia tu Shinyanga. Yule konda ndo akawa amekuja kuangalia kule chini ya buti.
anaangalia tairi
Anajua kabisa, kumbe yule anajua huku waga kuna chimbo langu napakia mizigo haramu kama mkaa labda mizigo mingine. Kwa hiyo lazima angalie, maana huwa kuna vijana wanazamia chini. Kwa hiyo alivyokuja akachungulia akamuona yule dogo.
dogo.
Mimi nilikuwa nimetulia nimejificha vizuri, yeye akaona mguu. Alivyoona mguu akaambiwa ashuke. Alivyoshuka sasa akaambiwa mko ngapi, akanitaja na mimi. Mimi nilikuwa sijaonekana. Alivyonitaja tu na mimi ikabidi nishuke. Kushuka sasa pale tukapigwa, tukapigwa, tukapigwa. Kwamba nyie ndo wezi, mmetubia mabegi yetu, abiria wenyewe wana support. Nyie ndo wezi, mnatubia mabegi yetu, tukiwa safarini tukifika tuyaoni.
Mtazamaji, bila shaka unasikia habari hizi za kusikitisha kwa vijana wetu ambao wanaishi mitaani, wengine wanaishi katika mazingira magumu. Ni hali inayoumizaje kuona kijana mwenye nguvu kama Daudi akiwa anaingia chini ya buti la gari na kuanza safari bila usalama. Ndio shuhuda ambazo tunatamani vijana wengine na wazazi na walezi waweze kusikia na kufahamu namna ya kuweza kupunguza idadi ya vijana wanaoishi katika mazingira magumu na mitaani pamoja na watoto. Ni kwa njia hii wazazi kushirikiana na serikali.